Visiwani Zanzibar, mtandao wa mabaraza ya wakulima, wafugaji na wavuvi katika visiwa hivyo umeeleza matumaini ya kubadilika kwa maisha ya wakulima na wavuvi katika visiwa vya Zanzibar iwapo taasisi za fedha zilizoanza kutoa bima ya mazao nchini zitapeleka huduma hiyo katika visiwa hivyo. Tupe taarifa zaidi.
Mkuu wa baraza hilo Adams Nayamor ameeleza matumaini hayo hivi karibuni mkoani Morogoro wakati wa kilele cha maadhimisho ya maonesho ya kilimo ya Nane Nane na kuelezea kuwa bima hiyo inayotolewa na benki ya Covenant ambayo mwezi Machi mwaka huu imeingia makubaliano na tume ya vyama vya ushirika nchini kutoa bima hizo ikiwemo ya afya na mifugo kwa wakulima na wafugaji kuwa mkombozi kufuatia ulinzi inayompatia mkulima.
Nimekuja hapa kwenye banda hili ambalo linaonyesha, ambalo lina taarifa za bima mazao ya wakulima. Nimefurahika na banda hili kutokana kwamba tayari kuna huduma za bima kwa wakulima, ambacho kitu hiki zamani kilikuwa hakuna. Kwa hivyo sasa mkulima ana uhakika kwamba kama atalima inavyotakiwa na kwa bahati mbaya ikatokezea kwamba mazao yake yameharibika, kwa hivyo kupitia bima hii ya mazao, ina maana mkulima yule sasa atajua wapi pa kuanzia.
Hapa tumepata elimu ya bima ya mazao ambayo bima hii iko vizuri sana kwa kumsaidia mkulima ambaye kuwa inaweza ikamsaidia endapo ka jua limekuwa jingi zaidi.
Tumekuja hapa Nane Nane tukakutana na bango ile hapa linahusu habari za bima ya mazao. Kwa hiyo sisi tumeona hii bima ni nzuri kwa kikundi chetu kwa sababu inamnufaisha mkulima pindi pale anapopata matatizo, na pia inamrahisishia mkulima kwamba kupata mikopo kwa urahisi kwa sababu itakuwa ana udhamini wa bima.
Awali afisa masoko wa benki ya Covenant Doreen Milinga alielezea bima ya mazao kuwa inalenga kahawa, chai, mpunga, miwa, mboga mboga, mtama, shairi na inamlinda mkulima na majanga yakiwemo ukame, wadudu na mvua za kupitiliza ikiwemo ya mawe.
Bima hii humsaidia mkulima dhidi ya majanga au hasara zinazosababishwa na majanga kama mvua nyingi, upotevu wa mazao au wizi wa mazao, kudumaa kwa mazao, ukame. Hivyo basi sisi kama sisi Covenant Bank tukishirikiana na kampuni ya UIP tumeamua kutumia fursa hii au nafasi hii kuhamasisha na kuelimisha wakulima kuingia katika mfumo huu.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Mtazamaji, taarifa.